Taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa mkoa wa Ilala imesema imejipanga kukagua miradi ya maendeleo katika mkoa huo ili kuhakikisha fedha zilizotolewa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Mwandishi wetu Rajabu Msangi anarejea tena na taarifa ifuatayo.
Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Ilala Pili Mwakasege ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za TAKUKURU jijini Dar es Salaam, huku akisema kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba mwaka huu imefanya ufuatiliaji katika miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5.
Lengo la ufuatiliaji huu ni kujiridhisha kama ubora wa kazi iliyofanyika inaendana na thamani ya fedha iliyotolewa na kama kuna kasoro zilizojitokeza basi ziweze kurekebishwa mapema. Katika miradi hiyo, mojawapo ya mradi ni mradi wa ujenzi wa ICU na manunuzi ya vifaa katika hospitali ya Amana vyenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 4 bilioni 4 milioni 800. Mradi huu ulikaguliwa na kuonekana na mapungufu ya kuta za majengo katika jengo hilo la ICU ambapo ukuta ulipinda na mradi kuendelea kutekelezwa nje ya muda. Hatua zinazotarajiwa kuchukuliwa ni pamoja na kufanya kikao kazi na kufanya ufuatiliaji mpaka hatua ya mwisho ili malengo ya serikali yafikiwe kwa kiwango cha kuridhisha.
Katika hatua nyingine, ameeleza miongoni mwa mipango itakayofanywa kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba mwaka huu.
Katika kutekeleza majukumu haya, TAKUKURU mkoa wa Ilala imeweka mikakati maalum ya kuhakikisha elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi na mkazo utaelekezwa kwenye kudhibiti vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwa ufanisi na inakamilika kwa wakati na thamani ya fedha, yani value for money, inapatikana.
Kutoka Dar es Salaam, Rajabu Msangi, Mlimani TV.